Ni huzuni na majonzi kwa familia ya muigizaji Caren. Huyu amefariki dunia Aprili 15 mwaka 2025 akiwa anapatiwa matibabu nchini India kutokana na maradhi ya tumbo yaliyokuwa yakimsumbua kwa muda wa zaidi ya miaka 8. Taarifa hizo zimethibitishwa na mdogo wake anayefahamika kama Safinwin Rwegasila ambaye alienda naye nchini India licha ya kuwa yeye aliwahi kurudi kwa ajili ya kumwangalia mama yao ambaye ni mgonjwa pia. Mdogo wa Caren anasema mara ya mwisho kuongea na dada yake ilikuwa usiku wa kuamkia leo, na alikuwa kwenye hali nzuri tu, na alimwahidi mama yao kuwa hatamani kufariki ili arejee mzima aweze kutimiza yale aliyoahidi. Nimeongea naye, alikuwa yuko vizuri tu dada yangu. Akawa anaongea na mama, anamwambia mama yangu, naomba Mungu nisife kabla yako, sijatimiza ahadi zangu zote nilizokuahidi. Alikuwa anatarajiwa kurudi tarehe 22, alikuwa amemaliza operation zote, lakini ameweza kufariki dunia. Huyu ni mama yake akielezea majonzi ambayo anayo kuhusiana na taarifa ya kifo cha mtoto wake. Msikilize mama mzazi wa mwigizaji Caren.
Nimepoteza mtoto wangu, msiri wangu, rafiki yangu, msichana wangu mkubwa, na wasichana Mwenyezi Mungu alinipa wawili, leo kaninyang'anya mmoja, akaniachia huyu mmoja. Dadi, hata niseme niacheni, niacheni, niacheni mimi dadi. Yawa, wewe hautakiwa. Wewe ndio kila kitu. Nakutegemea wewe. Na unijalie nisikufuru, na nikikufuru Mwenyezi Mungu nisamehe. Ni uchungu mwanangu tumboni miezi 9 jamani, ni uchungu jamani. Nimepoteza mimi ya Rabbi.
Hii ni VOT Media. Tumuombee mwigizaji Caren apumzike kwa amani. Bwana ametoa, Bwana ametwaa. Jina la Bwana lihimidiwe.